Siku ya Saturday. Mumejifundisha? Kesho njoni tuingie deep na Mungu atawabariki. Wale wataka kuokoka njoni tu, tunawasubiri na Mungu atawasaidia. Leteni wagonjwa kesho. Kesho ni grand final, tunataka kumalizia kwa njia ya ajabu. Nataka nikualike, njoo saa 4 hapa, enda kwa kanisa yako ibada ya asubuhi saa 4, kimbia hapa, kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka ndani ya roho yangu kuwaaga nayo. Alafu jioni tutakuwa tunafanya final. Njoo na Mungu atakuwa na wewe. Usije peke yako, alika mwenye dhambi kesho jioni, kwa sababu nitaeleza sababu zilizonifanya nikaokoka. Nitawaeleza vitu vya ajabu. Usikose nikiwa ninawaaga. Nimezuia mpaka mwisho. Kwa hivyo tafadhali beba mtu, njoo nayo. Nataka kuona double ya vile tumekuja. Double, kila mtu nibebe mtu mmoja, kwa sababu hii ni miaka 10 ya mavuno. Kesho nivunie mtu mmoja. Kila mtu njoo na mtu mmoja na Mungu atawabariki. Inua juu mkono wako. Kuna mama bado anakuja na mngojea. Wagonjwa nitawaombea kesho. Na kama una bahasha yako ya Somalia, wewe njoo tunao kesho kwa utaratibu. Sikiza Mungu vile atakuelekeza, njoo nayo kesho na utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Leo sitaomba zaidi ya hapo, nitabakishia hapo kwa sababu kesho ndo siku ya ibada rasmi. Kwa hivyo leo nitakwamia tu hapo. In Jesus name. Kesho alika watu wengi na mtu asiondoke tafadhali. Utiifu nimesema. Inua juu mkono wako, sema Bwana Yesu, siku ya leo nimekukubali uwe mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba Baba ukaniokoe. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu nisaidie. Nitangojea yule mama. Mama nisamehe kwa sababu ya kuharakisha. Nitakusubiri tu. Naona waja hapa. Njoo tu, Mungu atakuponya mpaka mguu, tutauombea katika jina la Yesu. Kama kuna mwingine hajaokoka, unataka kuokoka, join. Ungana naye na Mungu atakubariki. Angalia mama na mguu wake mbovu vile ametoka mbali na amekuja. Na wewe una mguu yote mbili mzima na haujafika hapa. Mama huyu mguu mbaya na amefika. Wewe una mguu yote mbili mzima na haujafika. Tafadhali toka. Tafadhali jifundishe. Mimi napenda watu wanapenda kujifundisha. Jifundishe, kuja na mguu yako mzima. Kuja tu na mguu yako mzima. Mungu amekupea miguu yote mbili, mama yake ameumia na amekimbia hapa. Wewe kimbia yako mbili ikiwa mzima. Njoo tu yako mbili ikiwa nzima. Simama tu hapa kwa mamangu. Taomba na wewe. Mwache hapo. Mama sema, Bwana Yesu, siku ya leo nakukubali uwe mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, siku ya leo ninakukubali uwe mwokozi wa maisha yangu.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Andika jina langu katika kitabu cha Leo nimeokoka.
Leo nimeokoka. Bwana nisaidie.
Bwana wangu nisaidie.
Asante. Naomba Bwana akawabariki, ninawapenda. Tuombe kesho na tuje na Mungu atawabariki. Askofu tafadhali.
Amen. Hebu naomba wote tusimame. Hallelujah. Hebu funika macho yako sasa. Elekeza mikono yako kwa hawa ndugu zetu ambao wamekata shauri leo. Nataka kuomba kwa ajili yao. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa ambao wamekukimbilia wewe siku ya leo. Naomba Bwana, nguvu ya uzima wako ishuke. Nguvu ya uzima wako Bwana ishuke juu yao. Naomba wekee mikono katika jina la Yesu wa Nazareti. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Naomba wahudumu, naomba wahudumu tafadhali. Kuna watu wanaanguka na pepo hapa. Naomba wahudumu na wachukua kuwapeleka kwenye vyumba vya maombi kule. Katika jina la Yesu wa Nazareti tunabatilisha nguvu zote zilizokuwa zinatawala maisha ya watu hawa. Kuanzia sasa, katika jina la Yesu, shetani uachilie, shetani uachilie, shetani uachilie. Katika jina la Yesu wa Nazareti, Shetani uachilie, uachilie watu hawa. Na sasa naomba Bwana, nguvu ya uzima ishuke, itembee ndani ya watu hawa, nguvu ya uzima itembee. Ewe mwili uliyekuwa na shida, katika jina la Yesu uachilie sasa, uachilie sasa, uachilie sasa. Oh, asante Mungu wa milele, asante mfalme wa wafalme, asante Bwana. Ewe roho ya uonevu, ewe roho ya magonjwa, ewe roho ya shida, ewe roho iliyokuwa inatawala, katika jina la Yesu uachilie sasa, uachilie sasa, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima katika jina la Yesu, uwe mzima katika jina la Yesu, uwe mzima katika jina la Yesu. Uachilie wewe roho ulikuwa unatawala, ewe nguvu uliokuwa unatawala, mwachilie mwanamke yule, mwachilie mwanamke yule katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Natangaza sasa, shetani uachilie maisha ya watu hawa kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Uzima uingie ndani yao, uzima uingie ndani yao. Pokea uzima sasa, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu. Naomba mkutano wote tulioko huko, kama ulikuja hapa una shida mbalimbali, inawezekana kabisa umekuja na shida mbalimbali, naomba inua mkono wako. Unasema ninahitaji maombi, inua mkono wako. Naomba inua mkono wako, nataka nikuombee dakika chache sana na kuombea, lakini Mungu atafanya tu. Shusha mkono wako, weka pale panapouma, weka pale penye shida. Kama ni matatizo ya kawaida, hebu weka tu kwenye kifua chako, weka tu kwenye kifua chako. Kama ni matatizo mengine ya kawaida, weka kwenye kifua chako. Na kwenda kuomba maombi mafupi tu kumalizia wakati huu, na naamini Mungu tayari yuko anafanya kazi tayari. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, ninakushukuru kwa sababu wewe ni uweza, wewe ni mamlaka. Ona mikono ambayo imenyoshwa kwa ajili yako Baba, ikiwakilisha mahitaji mbalimbali katika jina la Yesu wa Nazareti. Wewe ambaye ulikufa msalabani ukatangaza kwamba imekwisha, Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, naomba sasa mkono wako ushuke juu ya mama yule, ushuke juu ya baba yule, ushuke juu ya binti yule. Ile nguvu ambayo inaendelea kutawala iachilie katika jina la Yesu. Ile mateso ile ambayo imekuwa ikitesa, njozi mbaya na hali zote nazing'oa katika jina la Yesu wa Nazareti. Natangaza uzima ushuke sasa. Shetani achilia, mwachilie mwanamke huyu, mwachilie mwanaume huyu, mwachilie binti huyu, mwachilie katika jina la Yesu, mwachilie katika jina la Yesu, mwachilie katika jina la Yesu. Natangaza nguvu ya uzima itembee. Baba, asante, ninakushukuru kwa sababu wewe ni uweza, wewe ni mamlaka. Ninawaacha watu hao mikononi mwako, naomba uwezo wako uwafunike hata wanapoondoka mahali hapa Bwana, uende pamoja nao katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu wote tuseme amen. Amen.
Inakuwa dakika hii moja peke yake. Haleluya. Haya, miaka 10 ya mavuno. Asante. Miaka 10 ya mavuno. Tanzania twendeni. Nataka kuwaomba fungu la 10. Sema mhubiri anaomba fungu la 10. Kwa nguvu nisikie. Sitaki kama ni 2 hours, fungu la 10 la masaa mawili, ombea Somalia. Niombee mimi. Bwana asifiwe. Na Mungu atatubariki na wewe pia utabarikiwa. Mpaka tuombe. Ombeni Zanzibar, ombeni Mombasa, ombeni Somalia, ombeni Djibouti, ombeni Somaliland, ombeni Ethiopia. Mungu atawapea. Zamani watu walikuwa wanangojea wamishinari weupe. Hizi ni nyakati za wamishinari weusi. Mimi napenda chai ya maziwa ya mbuzi. Unalisha yeye majani ya green, ikifika jioni. Lakini ngamia ukipea yeye majani ya green atatoa maziwa kidogo. Unataka ngamia atoe maziwa?
Pea miti ya miba, anakula miti ya miba ile thorn, akishakula ikifika jioni unakamua mpaka unachoka. Wakristo kamili ni wale ambao hata wakikula miba, wakule shida ya dunia, ikifika jioni Mungu anaweza kuwakamua sifa.
Bwana Yesu nakupenda, wewe wa ajabu. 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 Upendo wako Bwana Yesu, upendo wa ajabu, upendo wako Bwana Yesu, upendo wa ajabu. Bwana Yesu nakupenda, wewe wa ajabu. Bwana Yesu nakupenda, wewe wa ajabu. Wokovu wako Bwana Yesu, wokovu wa ajabu, wokovu wako Bwana Yesu, wokovu wa ajabu. Bwana Yesu nakupenda, wewe wa ajabu. Bwana Yesu nakupenda,